Tunafahamu usiku wa kuamkia leo mapema kabisa Young Africans wamesafiri kuelekea Singida, safari ambayo ya moja kwa moja Dodoma, Dodoma kisha Singida, na tayari wameshafika mkoani Singida kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao utapigwa pale kwenye uwanja wa Liti. Niko na the heavyweight pundit Rashid Hamis kutoka Azam TV. Tupe tathmini kuelekea mchezo huo, mchezo ambao unapigwa tarehe 22 majira saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki utakapokwenda kupigwa mchezo huo. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego Kipaza mkono salama, mwenzangu na Albert Mringo. Tuzungumze na Chidi Boy, twende. Kaka vipi?
Shwari, mambo vipi?
Mzima.
Heri.
Heavyweight pundit.
Amen, amen, amen. Ndio.
Bana, hiyo kubwa sana, nilikuwa sijajua hiyo.
Kweli eh? Eh, mimi ndo heavyweight pundit. Niambie.
Nchi yuko mwenyewe.
Eh, niko mwenyewe. Wewe tunaangalia wachambuzi wengine miili yao midogo, kwa hata kama tungekea kwenye ring, umeona mimi napiga KO.
Hawasumbui.
Hawezi kusumbua, miili yao midogo midogo.
Sawa. Chidi, tarehe 22 tunakwenda kumshuhudia Young Africans akicheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao utapigwa pale Singida. Kwa namna ambavyo kikosi cha Yanga kinacheza in terms of playing kwenye tukitrace michezo miwili nyuma, tukianzia mchezo dhidi ya Singida Big Stars, hata hapo tu panatosha. Tunakwenda kuiona Young Africans ikiwa na test ya namna gani kiwanjani?
Kwanza tukubaliane wote, haiwezi kuwa ni mechi rahisi. Itakuwa ni mechi ngumu sana kutokana na matokeo waliokuwa nayo Dodoma Jiji. Dodoma Jiji wanapaswa kujiuliza mara mbili kama sio mara tatu. Wamesajili vizuri sana lakini hawapati matokeo. Ushindi wao wa mara ya mwisho dhidi ya KMC hapa nafikiri somehow iliweza kuboost morali kwenye timu kwa sababu walikusanya alama 9. Kwa squad ya Dodoma ukiitazama na alama walizokuwa nazo ni vitu viwili tofauti. Wana squad kubwa sana, wana wachezaji wazuri sana, experienced player, young players na average player wote wanao. Hata ukianza kwenda kurate kwenye performance, wapo wachezaji ambao walishafanya vizuri sana kwenye timu ambazo walizotoka kabla ya kujiunga na Dodoma Jiji, lakini bahati mbaya wamekuwa hawana matokeo ya kuridhisha this season. Na ndio maana unaweza kuona hata mwanzo wa msimu waliweza kumuondoa Ilambo na Masud Juma wakiamini kuna kitu kina miss kwenye dressing room, kwa maana ya ule muunganiko kutoka kwenye mafunzo ya mwalimu kwenda kwa wachezaji, wanashindwa kuapply, labda let's say mwalimu anashindwa kufikisha mawazo yake, mpango kazi kwa wachezaji, ama wachezaji wanashindwa kupokea mpango kazi kutoka kwa mwalimu. Uongozi ulijua nini kinachoendelea na ndio maana anza kufanya ile decision na amekuja mwalimu mwingine. At least labda unaweza kuona toka amekuja hakuanza vizuri na yeye, lakini taratibu taratibu naona timu inaanza kusogea sasa kuanza kutafuta alama tatu. Wanakabiliana na timu ngumu sana, wanakabiliana na timu ambayo ina kauli mbiu sasa hivi ya kwamba kila mechi wanaoshinda wana add dakika kutoka kwenye dakika 45, 46, sasa hivi ndio dakika 48, 47 eh?
47.
Kwa hiyo unaweza kuona Dodoma kama unaweza kuzuia hiyo dakika kuweza kupigiwa makofi, nafikiri itakuwa ni jambo kubwa sana kwao. Lakini ukiwatazama Young Africans msimu uliopita na msimu huu kuna mabadiliko kidogo kwenye squad ambayo hayajawabadilisha sana kiuchezaji, ila kuna baadhi ya wachezaji tu wametoka kwenye position moja kwenye position nyingine, which is so good, sababu unapokuwa na timu yenye muunganiko wa wachezaji wakubwa kama Young Africans, unakutana na timu kama Dodoma Jiji, maana yake unaenda kujaribu kupima ubora wa ligi na unaenda kupima ubora wa mpango kazi wa mwalimu. In terms of results, Yanga wamekuwa na 80% ya matokeo mpaka sasa hivi tunavyozungumza. Kwenye pitch ndipo ambapo panaenda kumalizia hiyo 20%. Yanga ni wakubwa sana. Malengo ya Young Africans always ni kuwa mabingwa wa ligi. Malengo ya Dodoma Jiji ni kuendelea kusalia katika ligi kuu, na isitoshe tu kuchelea kusema kwamba Dodoma Jiji hawawezi, kwa namna ambavyo walioanza msimu huu, hawawezi kusema wao ni miongoni mwa title contenders. Huo ni uongo wa mchana kweupe kabisa, si ndio?
Lakini wana uwezo wa kuja na mpango kazi mzuri wa kwenda kuzuia Young Africans. So unaelewa? Mawazo ya watu wengi walifikiri moja kati ya timu ambayo inaweza kaenda ikasumbua kwenye kuondoa ile unbeaten, pengine Singida Big Star wangekuwa ni miongoni mwa hizo timu. Ukiondoa Simba na Azam, Singida Big Star tulifikiri ingeweza kuweza kustop ile unbeaten, lakini bahati mbaya sana walipigiwa mpira mkubwa sana na wakatuonyesha madhaifu ya wachezaji ambao wamewasajili kwa kushindwa kuperform walau hata kwa 20% kwenye mechi ambayo walifungwa idadi ya magoli mengi sana hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo unaona Nabi ni miongoni mwa walimu ambao kimsingi wamefanikiwa sana akiwa na Young Africans. Hiki ndicho ambacho Young Africans walikimiss kwa muda mrefu sana. Yaani unajua kuna vitu viwili. Ukitazama Simba na Yanga, Simba wanapata matokeo, lakini mashabiki wao hawafurahishwi na timu namna ambavyo ina perform. Unaelewa? Yanga sasa hivi hata kama atashinda goli moja mechi imekufa, lakini mashabiki wao wanafurahi performance ya timu namna ambavyo inacheza. Si unaelewa? Japo kuwa the aim ya kwanza ya kucheza ni kupata alama tatu. Haijalishi umefunga magoli 100, magoli 500, magoli moja, goli moja ndio linalopeleka alama tatu. Si unaelewa? Dhidi ya mpinzani. Lakini unapofunga idadi kubwa ya magoli, maana yake unatengeneza kujiamini zaidi kwa kuweza kumweka mpinzani kwenye hali ya sitofahamu na uhakika wa dakika 90. Yanga ukitazama inavyojengwa, wakiendelea kutumia mfumo ule ule wa 4-2-3-1 na sometimes wanakuwa wanabadilisha ile, wanakwenda kucheza kwenye 4-3-3. Matumizi makubwa ya kwenda kumbadilisha Aziz Ki na Fei bado yanaendelea, lakini bado kuna idadi kubwa ya wachezaji. Unaona akitoka huyu anaingia huyu, akitoka huyu anaingia huyu. Tunaendelea kuiona wakiwa bora kiwanjani, na Nabi amekuwa ni miongoni mwa walimu ambao wana uwezo mkubwa wa kusoma mechi wakati mechi ikiendelea. Sio walimu wote wana uwezo mzuri wa kusoma mechi wakati game inaendelea. Na ndio maana sometimes ukuta timu inacheza vizuri, mwalimu anapoenda kufanya mabadiliko anakuwa ameenda kuiua mechi. Unaanza kujiuliza, mbona mwalimu alikuwa na mpango mzuri tu wa hii mechi, imekuwaje? Unaelewa? Nabi ni miongoni mwa walimu ambao wamefanikiwa sana na Young Africans. Inawezekana kujua ufanisi wa mwalimu, kujua kwamba huyu mwalimu ni mzuri au ni mwalimu wa kawaida. Mimi huwa siwapimi wakiwa kwenye timu kubwa. Mimi huwa napenda kupima mwalimu mkubwa mpime kwenye timu ya kawaida. Na ndio maana Watanzania wengi
Nikukatishe samani, mwalimu mkubwa mpime kwenye
kwenye timu za kawaida, mwalimu mkubwa mpime kwenye timu za kawaida.
okay. Ukimchukua Nabi ukamtoa Yanga ukampeleka Dodoma Jiji, tutakuwa ni beaten Dodoma Jiji?
Ewa. Ndio swali la msingi ambalo mimi huwa napenda kujiuliza. Unajua timu kama Yanga au Simba ni rahisi zaidi kufanikiwa. Kwa sababu gani? Unajua demand ya mashabiki kutaka matokeo, demand ya matokeo kutoka kwenye management, quality ya wachezaji kwenye hiyo timu inakulazimisha, unaelewa, mwalimu kuweza kupata matokeo na wachezaji wanalazimishwa na washabiki kupata matokeo, sio, unaelewa? Lakini mvue kofia Nabi, mpe EF, mvue kofia Nabi, mpe Dodoma, mvue kofia mwalimu Nabi, mpe Tanzania Prison, alafu muangalie kwenye pitch ana ofa nini kwenye timu, unaelewa? Ndipo ambapo unaweza kwenda kupima quality ya mwalimu, namna ambavyo anaweza kuadi viwango vya wachezaji au anaweza kwenda kupunguza uwezo wa kujiamini kwa timu na kupata results. Si unanielewa? Kuna baadhi ya walimu wanafundisha timu ndogo, unaelewa? Lakini unasema yes, huyu mwalimu kuna kitu kikubwa amekiadi kwenye hii timu. Tazama kama Tanzania Prisons, unaelewa? Odhiambo kwa namna ambavyo Prison aliichukua na mahala ambapo amefikisha, unaweza kusema yes, huyu ni mwalimu mzuri. Si unaelewa? Kuna kitu ameongeza kitu kikubwa sana. Unaelewa? Mbangula anafunga magoli mazuri rahisi kabisa ya kuonekana kwenye TV, anapendeza, which hapo nyuma ilikuwa huoni wakifanya hivyo, sio? Falsafa yao ya long balls unaona sasa hivi imebadilika, at least wanapiga pasi tatu, wanakimbia, wanafunga, sio unaelewa?
Kwa timu kama Yanga ama Simba ama Azam kwa sasa hivi kukosa matokeo sio priority, kwa sababu management inahangaika kuleta quality players. Inapoleta quality players, maana yake inamlazimu mwalimu kuweza kuchakata aina ya wachezaji waliokuwa nao kwenye squad na kuweza kupata positive results. Si unaelewa? Ni ngumu sana kuona Yanga anaendelea kulan kwenye hiyo status ya unbeaten kwa kukutana status ya timu kama Dodoma ambayo ina hali mbaya, unakutana timu kama EF haina hali nzuri, Polisi Tanzania. Ni ngumu kusema Yanga anaenda kudondosha alama, umeelewa? Lakini ni rahisi zaidi hizo timu zikijaribu kufanyia kazi mpango wa siku, umeelewa? Sio kama unaelewa. Tazama Kagera, unaelewa? Namna ambavyo walicheza na Yanga, ule ni uwezo wa Kagera?
Nikuulize wewe.
Manake ule ni uwezo wa Kagera wa kawaida, sio uwezo wa kawaida wa Kagera, si ndio? Maana yake waliboost uwezo wao mara mbili zaidi waliokuwa nao. Ni kwa sababu wanacheza na timu kubwa, ni kwa sababu wanacheza na timu yenye wachezaji wenye quality kubwa. Kwa hiyo ili kuondoa ile wanasema ile kadhia ya kupoteza mechi kirahisi, mwalimu anapoingia kwenye mpango kazi wa siku anajaribu kutengeneza morali kwenye timu, anajaribu kuboost baadhi ya uwezo wa akili wa wachezaji na kuamini kwamba hii ndio sehemu pekee ya kupima uwezo wako wa juu kabisa wa mchezaji dhidi ya timu kubwa, kwamba unawezaje kuhandle pressure ya mchezaji mkubwa, unawezaje kuhandle pressure ya matokeo kipindi ambapo mnakuwa nyuma ya mpira dhidi ya timu kubwa, si unaelewa? Na ndio maana timu hizi ndogo zikitengeneza mpango kazi mzuri dhidi ya hizi timu kubwa, ni rahisi wao kupata alama moja au kufungwa kwa tabu. Alafu mwisho wa siku kinachoenda kutokea, ile consistency ya timu ndogo kwenye kile alichokifanya dhidi ya timu kubwa huwa inapotea, kwa sababu sio uhalisia wanachokicheza. Sisi wachezaji wetu wengi Tanzania ni wachezaji wa madaraja ya kati na fomu ambayo huwa inakuja pasipokuwa na consistency, si unanielewa? Inapotokea wachezaji wa madaraja ya kati anapokuwa kwenye fomu nzuri, huo msimu atasumbua sana na timu yake pengine itakuwa katika ubora mkubwa. Mwendelezo wa wale wachezaji ambao walikuwa kwenye fomu nzuri ndio kitu ambayo huwa inasumbua. Lakini bahati nzuri Simba, Yanga na Azam wanaposajili mchezaji huwa hawaamini katika fomu, huwa wanaamini katika ubora wa mchezaji, kwa sababu form is temporary, class is there. Umeelewa? Unapokuwa na quality players, inawezekana sio kwenye form nzuri, lakini ubora wake ukakupa wewe matokeo. Umeelewa? Na kuna kipindi hata asipokuwa na form nzuri, lakini ubora wake peke yake unakuwa sure wewe alama tatu, au unakuwa sure timu kubaki kwenye consistency ambayo mnaamini end of the season mnaweza mkavuna kitu, hata kama mtakosa somehow kuna quality ambayo mtakuwa mmeishuhudia kwenye timu yenu, na pengine mashabiki wanaweza kawa na furahi. Simba, Yanga, Azam bado tunaendelea tunazipa nafasi kwenye ligi yetu kwa kuamini usajili wa walimu waliokuwa nao, wachezaji waliokuwa nao, malengo waliokuwa nayo, bado wataendelea kudominate sana kwenye mpira wa Tanzania, kwa sababu mahala ambapo wapo na hizi timu mahala ambapo wapo wameachana kwenye distance kubwa sana. Na ndio maana mimi sishangazwi kuona Yanga akiendelea kuwa unbeaten kwenye hizi timu zingine. Unategemea kuona hii unbeaten ya Yanga itakuja kuvunjwa labda na Yanga, itakuja kuvunjwa labda na Simba na Azam, pale ambapo wanasema sasa tunakutana wakubwa kwa wakubwa tuamue. Umeelewa eh? Nani mkubwa nani wa kawaida siku hiyo. Lakini hizi timu zingine bado, yani bado sana. Kwa tena kwa namna ambavyo tunaitazama Dodoma Jiji ambayo inaenda kuiface Young Africans, ndio kwanza wana alama 9. Sio, unaelewa? Kwenye mizunguko 10. Umeelewa? Maana yake ni poor performance kwa Dodoma Jiji, na wanaenda kukabiliana na timu ambayo kudondosha alama dhidi ya Dodoma Jiji Dhambi yake ni kubwa sana. Sio kwamba tunawadharau Dodoma Jiji, la hasha, hata wewe ni shahidi. Yaani Dodoma Jiji ikatokea kamfunga Yanga, it's a big story, na haitakuwa, yani hakutakuwa na mazungumzo kuanzia dressing room mpaka kwa viongozi kule, yani haitakuwa siku salama hiyo.
Big story. Sawa. Dodoma Jiji kwenye mchezo dhidi ya Azam FC, kwa namna ambavyo niliwatazama, kipindi cha kwanza ilikuwa ngumu kwao kupoka umiliki kwa Azam FC. Kipindi cha pili wali drip na timu ikawa inacheza vizuri. Japokuwa mchezo kwa full time walipoteza, lakini timu ilipossess, walitengeneza chances, lakini nafasi hayakuwa mazuri. Tunakwenda kuiona Dodoma Jiji ikicheza dhidi ya Yanga pale Singida. Tutegemee kuona tactical changes zozote ambazo zitaipa timu matokeo ama watakuwa na uwezo wa kutengeneza nafasi kwa namna moja ama nyingine.
Simkosee heshima mwalimu wa Dodoma Jiji, lakini uwezo wa ku read game, uwezo wa kujaribu kuwa strong opponent kwa Yanga ni mdogo sana. Umeelewa? Ni mdogo sana. Unless otherwise, kwenye kiwanja cha mazoezi mwalimu baada ya kupanga koni zake na kumaliza sessions awaombe wachezaji, kwa ubora wenu, kwa experience yenu, naomba mnifanyie kitu kwenye hii mechi. Umeelewa? Naomba mnifanyie kitu kwenye hii mechi. Kuna mechi ambazo unaona technically hii mechi imejaa ufundi. Ndio maana mimi kwangu mimi mpaka tumefika hapa, mechi bora ambayo nimeishuhudia mpaka saizi, mechi bora kabisa, yani quality top top top, Yanga Azam, Kagera Mbeya City. Umeelewa? Kwangu mimi, sijui maono yako, sijui maoni ya mtazamaji na mtu mwingine. Kwangu mimi hizo ndo mechi bora mpaka sasa. Yaani ni mechi ambazo unasema da, hii mechi imeishaje hii? Natamani ingekuwa inaendelea, kwa sababu kila mmoja alikuwa anaamini katika mbinu na zikafanana. Mechi ikaanza kutegemea uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kwenda kuamua mechi. Si unaelewa? Kwa hiyo walikutana madaraja ambao wanafanana. Yanga na Azam ni madaraja ambayo yanafanana. Kwenye pitch walishindana. Kagera na Mbeya City kwenye pitch walishindana na madaraja ambayo yanafanana. Si unaelewa? Lakini ukimchukua Nabi, ukamchukua na mwalimu wa Dodoma Jiji anaitwa nani yule? Yule mzungu anaitwa Melis Medo. Unaelewa? Melis Medo kamchukua na Nabi. Nabi amemwacha pakubwa sana Melis Medo.
Marekani na Brazil.
Marekani Misri yule. Umeona? Nabi amemzidi pakubwa sana. Ndio maana nakwambia kitu pekee ambacho Melis Medo anaweza kwenda kupata ni zawadi kutoka kwa wachezaji wa Dodoma Jiji. Yaani siku hiyo wakina Dani Mgore, wakina Kibacha, wakina Kiimbwa, wakina Amis Kesi Ramadhani waseme bana mwalimu, sisi mechi tunaitaka na tuna shida nayo, sisi tutakupa wewe zawadi. Si unanielewa? Kwenda kubit kwenye ubora wa kina Bangala, Farid Musa, Fei, Mayele, Kibwana, Job ni ngumu sana kwa sasa hivi. Si unaelewa? Kwa sababu timu ina furaha. Si unaelewa? Na target kubwa ya Yanga kuwaleta wachezaji wakubwa kama kina Aziz Ki, kina Bangala, kina Shaban Juma, kina Diarra, sio kuja kushindana na Dodoma Jiji. Ni kuja kushindana na miamba barani Afrika. Umeelewa? Vilabu vikubwa kwenye level ambazo hizo ambazo wapo za group stage Confederation na Champions League. Unaelewa? Kwa maana yake tayari walishapiga hatua mbili mbele kwenye ligi ya Tanzania. Si unaelewa? Na ndio maana wana spend a lot of money kuleta quality players kutoka kwenye mataifa mbalimbali. Si unaelewa? Dodoma Jiji ni kweli wanaleta wachezaji kutoka kwenye mataifa mengine kuja kucheza Dodoma Jiji, lakini ubora wa wachezaji ambao wanakwenda Dodoma Jiji huwezi kukompea na wachezaji ambao ni foreigner players ambao wanakuja Simba, Yanga na Azam. Ila ni rahisi kumpata mchezaji mzawa wa Tanzania mwenye ubora wa kucheza Simba, Yanga na Azam akitokea Dodoma Jiji. Si unanielewa? Unanielewa? Hiyo peke yake inaweza ikakupa kiashiria kwamba Watanzania Wakiamini katika kushindana, inawezekana wakaja kuzichallenge timu kubwa. Lakini hiyo inatokeaje? Ukiangalia kipato wanachotumia Simba, Yanga na Azam kwa mwaka, umeelewa, ni kiasi kikubwa sana cha pesa ambacho Dodoma Jiji na timu zingine hawaspendi hata robo ya hicho kipato. Sasa njia ya kuleta ushindani ipoje? Njia ya kuleta ushindani, bahati mbaya sana wachezaji wetu wengi wa Kitanzania destination yao ni Simba, Yanga na Azam, wakiamini kwamba wanakwenda kushindana sehemu ambayo baadaye watapata hela na watapata kujulikana. Umeelewa? Lakini tungekuwa tuna platform mbili. Kwa moja kwanza ni hivyo vilabu, alafu mbili iwe ni national team. Umeelewa? Ingekuwa inasaidia. Yaani kuna mchezaji yuko Dodoma Jiji, yuko Biashara, yuko Tanzania Prisons, yuko Mbeya City, anaamini uwezo wangu. Umeelewa? Kwamba anaamini uwezo wangu mimi si tu wa kucheza Simba, Yanga na Azam, ila uwezo wangu mimi ni wa kuvaa jezi ya timu ya taifa na kuliwakilisha taifa langu. Umeelewa? Hiyo determination wachezaji wetu wangekuwa nayo ingekuwa inatusaidia sana kwenye level ya ushindani. Mbali na uwekezaji ambao unaendelea kwenye vilabu hivi taratibu, tulipotoka sio mahala ambapo tupo. Tunashukuru Mungu, Azam TV, NBC wameboost kitu kikubwa sana kwa kuwekeza pesa nyingi kwenye huu mpira. Taratibu natoa rai makampuni yaendelee kuwekeza, yaendelee kuamini kwamba mpira ni biashara, mpira unalipa, unaelewa. Hivi karibuni Mamelodi Sundowns wame ile staff, coaching staff ile owner amewachukua amewapeleka Qatar kwenda kujifunza mbinu za namna ambavyo timu ina uwezo wa kufunga ikiwa na washambuliaji wawili, wana uwezo wa kudefend, wana uwezo wa kuwa na mpira kwa muda mrefu. Kwa sababu gani? Tunaamini kilele cha mpira duniani ni kombe la dunia. Si unaelewa eh? Kilele cha mpira duniani ni kombe la dunia. Kwa watu wote ambao wanashiriki kombe la dunia, mataifa yote yanayoshiriki kombe la dunia, manake hao ni mataifa yenye uwezo mkubwa wa kucheza mpira, kuanzia kwenye uwezo wa mwalimu hadi wachezaji. Kwa hiyo timu kama Mamelodi inapochukua makocha wake kuwapeleka Qatar kwenda kujifunza namna ambavyo wanahitaji kuattack au kudefend, ni jambo ambalo haliwezi kuigwa na timu ambayo haina msuli wa kifedha, si ndio? Walikuwa na uwezo tu kukaa nyumbani wakaangalia mechi, baadaye wakaanza kudraw kwamba mchambuzi, wakawa na wachambuzi wao wa timu pale na mwalimu bana, hapo wameattack vipi, hapo wamedefend vipi, unaelewa? Lakini wanaenda kupata ile attitude yenyewe ya kombe la dunia na kuona ni kwa namna gani wanaweza kuja kutoa maono walioyaona kuyaleta kwenye klabu yao na kufanikiwa. Hivyo ndivyo namna ambavyo mpira wa kisayansi wa sasa hivi unajengwa. Kwa hiyo kwenye level yetu ya mpira wa Tanzania, Nabi ataendelea kuwa mkubwa na Yanga itaendelea kuwa kubwa. Itokee timu inakuja na mpango kazi madhubuti wa kusema bana, kama nilivyokuambia, wachezaji wa Dodoma Jiji waseme bana, Melis Medo, sisi hii mechi sisi tunaitaka kwa sababu wao walishatuletea sana dharau, washatufunga sana, kufa kupona.
Kufa kupona.
Kwa sababu ukiangalia uwezo wa Mgore, Kesi Ramadhani, Kiimbwa, kina Kibacha, ni watu ambao wakisema tunataka tucheze wanaweza kucheza. Sasa unanielewa? Lakini kwenye madaraja yao ya kawaida ni ngumu kuweza kukompea, umeelewa? Ni ngumu kuweza kukompea tayari, yani wengine wanatafuta nguvu ya kufika hapo juu, wengine walishafika wanarudi taratibu taratibu chini, wengine madaraja yao yamestack katikati, hawajaenda juu wala hawajaenda chini. Unakutana na timu kama Young Africans ambayo dakika 45 wanakuwa wanadaiwa matokeo. Yaani Yanga akienda break hajafunga goli, mashabiki wanakuwa sio kwamba hawaamini dhidi ya timu yao, yani wanaona wamefeli wapi kuweza kuscore. Sio, unanielewa?
Hicho ni kitu kikubwa, yani hiyo ni attitude kubwa sana. Yani kuna siku nitakuja kukwambia kwa nini sisi huwa hatu qualify, hatufanyi vizuri, mataifa yetu ya Afrika huwa hayafanyi vizuri kwenye kombe la dunia. Hiyo nitakuja kukwambia next time.
Jambo jipya hilo. Sawa. Bana, tumetamatisha, lakini kuna kitu nataka tupate maoni hapa ya wadau. Huyu ni heavyweight pundit. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego.
Mtangazaji, hata ishike mimi kipaza. Bare huyu ni Hussein Mchomvu, mtangazaji wa Mpenja TV.
Ndio.
Umeona bana?
Ndio.
Mimi Heavyweight Pundit Rashid Hamis. Tulikuwa tunajaribu kucompare, kufanya comparison. Cameraman wetu anatuambia mimi na Diego, Diego ana mwili mkubwa kuliko mimi. Eti ni kweli kati ya mimi na Diego nani mwenye mwili mkubwa? Ajibu kabla haja mashabiki hawajasema.
Watu waandikie comment chini pale. Alafu mimi nitaenda kusoma na nitakuwasilishia.
Wale, I don't know, next time. Love you.
Sawa. Huyo ni Rashid Hamis, heavyweight pundit. Umesikia hapo namna amechagiza chambuzi ya kinifu kweli kweli kuelekea mchezo wa Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji pale Singida. Mchezo ambao utapigwa tarehe 22 saa 10 kamili alasiri kwa saa za Afrika Mashariki. Ndio mchezo huu utakwenda kupigwa na tutajua nani ataondoka na alama tatu muhimu, nani ataziacha alama tatu muhimu. Mpenja TV tunazungumza michezo, mwenzangu ni Albert Mringo, mimi ni Hussein Mchomvu. Kwa heri.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.